Na hivi ndivyo msafara wa kiongozi wetu mpendwa Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa unavyoondoka katika viwanja hivi vya Uhuru hapa kwa ajili ya kuelekea kule Masasi mkoani Mtwara, na shughuli ya mazishi kadhalika itafanyika kesho. Basi hivyo ndivyo ambavyo hitimisho la shughuli katika uwanja huu. Basi endelea kufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii ili uweze kujua haya na yale yote ambayo yanaendelea, hasa kule Mtwara ambapo timu yetu ipo kukuletea yote ambayo yanaendelea. Halikadhalika tumesikia mengi sana kuhusiana na yale ambayo aliyaasisi kiongozi huyu Rais wa awamu ya tatu wa Tanzania Benjamin William Mkapa, ikiwa ni pamoja na kuyaasisi mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ofisi za TAKUKURU, lakini pia kadhalika wizara mbalimbali na vitengo vyake vya habari katika wizara hizo na mambo kadha wa kadha. Nyumba zimejengwa katika kila maeneo, barabara kadhalika, na mambo ambayo kiukweli leo hii yanagusa mioyo ya Watanzania, yanagusa mioyo ya watu nje ya Tanzania. Viongozi mbalimbali wametoa salamu zao pia kumwelezea rais huyu Benjamin William Mkapa alivyoyafanya mengi, ikiwa ni pamoja na kutatua migogoro mbalimbali. Basi bila shaka umeweza kuyaona hayo na umeweza pia kushuhudia salamu kutoka kwa viongozi mbalimbali ndani na nje ya Tanzania wakimwelezea kiongozi huyu. Hakika atakumbukwa. Lakini zaidi ya yote, uwanja huu ambao kiukweli unavutia sana umetajwa kuwa ndio kiini ambacho kiukweli hata ilivyotajwa kuwa uwanja huu sasa utatambulika kama uwanja wa Mkapa, basi makofi yalikuwa ni mengi sana kuashiria kwamba umebarikiwa. Lakini pia wananchi kutoka maeneo mbalimbali kwa siku ya leo walijaa sana katika uwanja huu bila ya kujali hali ya hewa, bila ya kujali muonekano, kwa sababu jua lilikuwa kali kidogo toka mapema kabisa asubuhi, lakini wananchi hao walivumilia, wananchi hao walijionea hali halisi kile ambacho kinaendelea katika siku ya leo kitaifa, tukiuaga mwili wa mpendwa wetu Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa katika viwanja hivi vya Uhuru. Tukushukuru kwa dhati kabisa wewe ambaye umekuwa kutufuatilia toka tumeanza kukuletea matangazo haya kuhusiana na msiba huu mzito kitaifa kutoka uwanja wa Uhuru, lakini halikadhalika kule Mtwara mwenzetu Charles Derrick na timu nzima ya Wasafi ikikuletea kila hatua. Mimi nikwambie mengi yatakumbukwa kwake. Hakika pumzika kwa amani Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu. Umetuacha tukiwa na majonzi sana, umetuacha tukikumbuka mengi ambayo kiukweli daima yataendelea kukumbukwa. Tunakutakia kila la heri katika safari yako hii na Mwenyezi Mungu akupumzishe mahala salama.
Rest in peace, Rais Benjamin William Mkapa. Tutakukumbuka daima.